Yeah.
Kwa mfano
Umeona bwana? Tunasikia mambo unataka nifeli, kuja uniite chumbani tena.
yeah.
Kwa sababu nataka leo kesho mambo yaende sawa.
Kwa hiyo nataka kusemaje brother? Achana na mambo haya.
Vijana inabidi waambiwe John, au sio? Sasa hivi vijana wanakosa knowledge, yani sijui, anyway tuendelee John.
Lakini pia ni kwa sababu ya vitu vimekuwa ni rahisi sana. Vitu vimekuwa ni rahisi, kwa hiyo vinawapumbaza watu. Vitu vimekuwa ni rahisi sana.
Unahisi kwamba ni rahisi ama ndio inakuwa ugumu kwa sababu sasa hivi watu wanavishwa vyeo ambavyo sio vya kwao? Yaani let's say kwa mfano leo Msiri na Wana hapa nimefanya kipindi mara moja mbili tatu, kesho naona na renji au vipi nini, nimesha kuonyesha na gorofa mara afu tukipiga hesabu kiuhalisia kwa wewe ambao hasa unajua kabisa hizi renji mbona sio rahisi.
Yeah.
Haoni kwamba baadaye ndio utakuja kulaumiana mitandaoni?
Nasema vimekuwa rahisi kwa sababu hata enzi zetu kuna vitu ambavyo watu wanafanya sasa hivi mpaka wanajikuta wana drive, wanafanya nini, umeelewa, wanafanya vitu vikubwa. Enzi zile walikuwa wanaenda jela.
Dakika sifuri yani tu.
Sasa hivi mtu anaweza akajiexpose hata anafanya mapenzi. Next time, after 2 months ile video inampa hela, anafanya biashara zake. Lakini that time ulikuwa uendi popote, huwezi hata kuajiriwa.
Yaani unajiblock.
Huwezi kukata na mtu sehemu. Sasa hivi na watu wanakuita, wanakupa endorsement.
Yaani sasa hivi
Endorsement mwanangu. Hao ndo
Yeah, vitu vimekuwa ni
unafanya vitu vya ajabu,
wanaharibu.
rahisi sana.
unaenda viral.
Hao ndo wanaharibu.
Imekuwa rahisi. Nimekupa mfano hapa wa kwamba enzi zile ilikuwa ni lazima uandike barua, utume kadi, uende Empire kadi, ununue kadi, ufanye nini ndio upate girlfriend. Sasa hivi like picha 5 tu Instagram, mtu anakuja inbox, shughuli imeisha, asubuhi mke wangu, mume wangu.
Instagram.
Vitu vimekuwa rahisi.
Yeah man. Na unafikiri na kitu nilikuwa nataka niulize.
Of course.
Oya John, nilichogundua kitu kingine ni genius sana.
John, mimi nimekaa naye pale dakika ngapi tu nimeshagundua jamani mmoja kati ya majinius.
John ni genius sana, yeah.
Unafikiri kwa mfano sasa hivi sasa kuna teknolojia imekuwa sana, kuna AI au sio?
Sana. Yes.
Kuna ni kama haihitaji sophistication, kama haihitaji akili nyingi labda kufanya labda music video, haihitaji labda ufanisi mkubwa, unaweza ukaicommand AI ikakusaidia kufanya coloring na nini. Sio kama zamani ambavyo unavyosema mlivyokuwa mnajifunga hadi kamba, manually kila kitu.
It was manual.
Unafikiri huu urahisi ambao unarahisishwa na teknolojia, which hatuwezi kuukimbia, unafanya kazi zinakuwa vizuri, au unafikiri inamlegeza pia hata mwandaaji, lakini pia kazi zinakuwa ziko shallow?
Mimi niseme teknolojia imefanya mapinduzi makubwa sana na inatupa moyo kuona kwamba vijana wanadeliver kazi nzuri kupitia teknolojia hiyo, kwa sababu teknolojia inapokuwa inakuja, kuiadapt ni jambo zuri sana. Sisi tulianza kazi toka kipindi cha MiniDV, wengine tumeshoot toka kwenye High 8, yeah, mpaka tumekuja MiniDV, mpaka tumekuja kwenye card file ambayo iko ni software, ni soft copy mpaka una deal nalo.
Hatari.
Kwa hiyo hata mambo kama hayo grading na nini.
Hatari.
Sasa changamoto ni pia serikali, kuna maeneo pia watu wanajisahau. Technology zinapokuja kuingia, kwa mfano nitakupa incidence moja ya invention ya teknolojia inaharibu mambo mengine na inaboresha mambo mengine kama msipokuwa mmejiandaa. Bongo Movie nitakupa incidence ilipata ajali, mpaka sasa hivi ni kama watu waongelee Bongo Movie.
Kabisa.
Ya, kwa nini? Kwa sababu ilikuwa analog. Maendeleo yakaja wakati 2007 nadhani mpaka 2009 serikali ilizima antena.
Saba.
Watu wote walikuwa wanaona wasanii wao kupitia antena.
Yeah, ilianza digital.
Television zilikuwa ni hizi tu TVT ambayo ni TBC ya leo, ya Star TV, ITV na nini na nyingine.
Na independent TV.
Ghafla within one year Manzese wakawa wako na Channel O, wakawa na MBC 2, wakawa wako na decoder zilivyokuja, vitu vyote vya nje vikaenda mtaani.
Decoder zilivyokuja, yeah.
Content maker wa Tanzania walikuwa hawajatayarishwa na hilo jambo. Kwa hiyo society ikawa brainwashed
Yeah, fact.
na ile teknolojia iliyoingia.
Iliyoingia.
Kwa hiyo wale wa huku wakawa wanaonekana wanazingua. That's the point.
Waka.
Kila mtu anamzungumzia nani? Kanumba, kwa sababu Kanumba amekufa enzi society ni wajinga. Walipokuwa wameelimika, wamepata exposure na technology, Waliobaki wakaonekana mnazingua.
Zingua.
Kwa nini? Kwa sababu watu walishaona Fox ilishaenda mtaani,
Ndio tayari Fox ipo, naangaliaje mi TVT?
tushaona vitu vyote, sasa you have to compete. Kwa hiyo sisi upande wa Bongo Flava tulijitahidi ku keep up na zile hatua na haikuwa.
Yeah. Mm.
Rahisi.
Mimi nakumbuka mpaka video zangu kama tatu zinaanza kuchezwa, kama mbili zilianza kuchezwa Channel O, nyingine zikaanza kuchezwa MTV Base.
Noma sana.
Hakukuwa na kitu cha kupost that time kwamba kama sasa hivi, you get the point.
Video yangu imecheza. Yeah.
Yeah, lakini you feel.
Na hiyo niko Channel O ilikuwa ni big thing, man.
Ah, naelewa hiyo mzee wangu.
Yeah, you feel. Yeah, kwa hiyo teknolojia bana imeleta mambo mengi.
Juma Nature hadi leo kapo na nini tena kwenye bio yake akwambia anatuza Channel O.
Yes.
Nafikiri mchezo.
Yeah, kwa hiyo teknolojia imeleta mapinduzi makubwa na vijana wanaoitumia wanaitumia vizuri, lakini they need to learn the scratch. Huwezi kujua unapoenda kama hujui ulipotoka, na kama unapoenda unapajua kutokana na unapojua ulipo.
Juu unapotoka. Ulipo ya sure.
Ukishapajua ulipo basi ujue unajua ulipotoka. Kwa sababu yani na ukishajua hapa mimi niko Kariakoo, unajua Magomeni ni huku.
Yeah. Mm.
Sure.
Unajua posta ni huku.
No.
Kama hujui uko wapi, ukiulizwa hata kama posta ni wapi, kumbe uko Kariakoo, utasema posta ni huku, kumbe unaonyesha Tazara.
Mm.
Yeah, na huwezi kujua niko Kariakoo kama ulikuwa umetokea Sarenda, hujajua ni nikotoka ni Sarenda, kwa hiyo hapa ni Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo teknolojia ina relate nayo mambo. Vijana wengi wanaoingia wanachukua tu preset wanaanza kazi, wanachukua preset wanaanza kazi, wanapata hizo changamoto kwa sababu wanakuwa hawajui msingi wa hichi kitu ni
Yeah.
Niki.
nini.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na a lot of copyright issues, lot of, yani mambo ni mengi.
Yeah.
Kwa hiyo mtafika kipindi hakutakuwa na mtu mwenye copyright yake au mwenye ujuzi wake, kwa sababu ukiulizwa grading umechukua preset ya mtu, ukichukua hiki, umeweka hiki, ukichukua kile.
Umebandika. Copy and pasting videos sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Mtu anaangalia video fulani, anachukua kitu fulani, anaweka huko. Zamani pia mlikuwa mnafanya hizo au mlikuwa tu mna create from the scratch?
Wapo waliokuwa wanafanya hivyo. Mimi nilichokuwa nikifanya, kama nikisikiza ngoma, mimi nilikuwa nikipata nyimbo huwa nilikuwa nazurura nayo kila siku, kama siku mbili au moja, nasikiliza kwenye gari nikiwa naenda, naweka kwenye redio ya gari, nikifika nyumbani naweka ofisini, naisikiliza sana.
Mm.
That's how you get idea, kwa sababu you trying to see inaweza kuchezeka, inaweza kufanya nini, unatafuta feels mbalimbali.
Mm.
Umeona? Na pia unataka kujua kwamba huyu aliyeimba hii nyimbo dhumuni yake ilikuwa ni nini.
Mm.
Ukiona ameimba kwa high key, ana shout shout, unajua kwa hiyo pia hata movement yake lazima, huwezi ukamkalisha kwenye kochi mtu anaimba oya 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 amekaa kwenye kochi.
Yeah.
Yaani lazima utafute ile feel kuanzia kwenye sauti, beats na nini, alafu pia uangalie sasa hivi muziki unataka nini, sasa hivi watu wanataka kusikiliza au wanataka kucheza au nini, na ule muziki aim yake ni nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na pia na sometimes ukiwa hupati idea, you need to go kwenye libraries, kwenye TV na sehemu nyingine unaangalia, then you get an idea, okay.
Okay.
Kwa hiyo kutokea pale, so kwa sababu kuna invention na innovation.
Yeah.
Yeah, sio kosa, ila huwezi kucopy direct.
Sio kosa. Mm.
Kwa hiyo wapo wengine tulikuwa tunaona mpaka kwenye TV wanaambiwa amecopy, lakini mimi sikukutana na hiyo kitu.
Sijapata. Yeah, okay.
Lakini nilikuwa na sometimes I go to watch music videos za watu wa nje, wengine madirector wakubwa, you get inspired now, you get idea somewhere.
Zingine. Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mwingine anaweza ukaona video ya jangwani ukaona ngoja nikafanye kwenye barafu, ngoja nikafanye baharini.
Mm.
The same, almost the same idea with
Lakini mazingira yakawa tofauti.
yeah.
Yeah, okay, sawa. Johnny, mimi kama kawaida yangu nauliza maswali mawili mawili matatu matatu ili story ziwe ndefu.
Sure.
Kipindi kile wewe unafanya vizuri, mpinzani wako alikuwa na Adam Juma.
Sio mpinzani wangu. Adam Juma ni kakaangu na nilikuwa namheshimu mpaka na quit. Mpaka leo hata nikikutana naye, kwa sababu Adam mimi pia nimemtazama toka niko shule. So nilivyoingia, na nashukuru pia kwa sababu pia mimi najitahidi kuwa na heshima na pia niko low key. Kwa hiyo tunaheshimiana mpaka leo.
Mm.
Vijana wengi waliokuwa wanaingia kwenye hiyo industry walikuwa hawatambui waliokuwa wapo.
Wapo.
Walikuwa wanaingia kama yani there is started game of hate kwamba unaingia ili washushe waliopo. That's not the trend of hata nchi haiendi hivyo.
Mm.
Ingia kapeleke mbele kile kilichopo.
Yeah.
Sio unaingia kwamba watakoma nini, hapana, it's not like that.
Kuwashusha walio.
Kwa hiyo Adamu hakuwahi kuwa mpinzani wangu, ila Adamu kikazi, kibiashara alikuwa ni competitor.
Utanijua mimi ni nani? Mm.
Lakini tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunasalimiana, tulikuwa tunafanya vitu vingi sana. Wengine walikuja wakagombana naye, hata mimi nilikuwa naitwa kwenye usuluhishi. Nikasema ukiingia kwenye nyumba yoyote lazima ujue kwamba kuna mjomba, kuna shangazi, na lazima ujue ni nani, ni mgeni, ni binamu au ni nani.
Ile Godfather ile.
Kwa hiyo majukumu yanatofautiana. Na baba kama amesoma mpaka na form 6 wewe umepata degree, umeajiriwa, umepata hela, it doesn't mean kwamba yeye alikuwa ni mzembe.
Sawa.
Yeah, baba ni baba.
Unajivunia nini kwa Adam Juma? Kabla hajafa sasa, sio mpaka siku Mnyamwezi ameondoka hapa.
Oh, pia nashukuru pia nimepata nafasi kupitia nyinyi ku speak up kuhusu Adam Juma kwamba namheshimu mpaka kwa sababu pia ameniinspire mimi pia kuingia.
Yeah. Yeah, sure.
Mpaka Adam Juma, kitu ambacho ninachojivunia, kuna vitu vingi pia sometimes. Adam kwanza ni mtu ambaye yuko very strict.
Okay.
Yes, yuko very strict. Sisi wengine tulikuwa tumeingia na management strategy za charming kwa sababu ndivyo tulivyo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nilikuwa najivunia Adam Juma, sometimes kuna ile wanasema nini, misimamo ya kiindustry. Adamu alikuwa ana implement vizuri sana misimamo ya, na bahati mbaya alikuwa anakutana na hizo incidents nyingi za kukwaruzana na wanamuziki na nini hivyo, lakini alikuwa na implement ile seriousness ya vizuri sana. Hilo nilikuwa na kwenye management nilikuwa na nampa tofauti na kipindi kile. Hata saa nyingine mlikuwa msemi, mlikuwa mkiongea vitu hivi vitatu, basi unashangaa mtu wengine, unashangaa tu tumekubaliana bwana, fine, music video twende hivi, milioni 1 au milioni 3, nashangaa mtu kachukua kazi 300,000. Yeah, lakini Adam Juma alikuwa yuko very strict.
Kama milioni 3 ni 3 hiyo.
Yeah.
Safi sana. Sasa tumeongea vitu vingi, John. Tuna John amesha quit mambo ya video. Sasa hivi John anafanya nini?
Yeah.
Na nini sasa tukifanye sasa ili kuhakikisha hivi vitu tunavyoviongelea at least tupate mwanga?
Yes.
Well, John ame quit music video 2012, lakini baada toka kipindi hicho nilipisha nafasi kwa vijana wengine, kwa sababu vijana kama hao ambao uko na ofisini, uko ofisini una vijana watatu, huyu anataka kamera, huyu anataka nini, huyu anataka kile. Unaona kabisa kwamba wamefikia kiwango hawawezi kufanya kazi chini yangu, kwa sababu umeshakuwa inspired to the point, unajua huyu lazima aanze cha kwake. So na wanamuziki ni wachache, itafika kipindi mtatukanana kwa sababu mtagombea clients hao, so inabidi uwaache kama brother, usogee ufanye kitu kingine.
Moja.
Kwa hiyo nilijaribu kuamua kuwa mjasiriamali kwenye creative industry hiyo hiyo. Kwa kazi ambazo nazifanya kwa maana ya cinematography na editing, directing, screenwriting, ni kazi za documentary na matangazo ambazo hazina competition sana ya signature hiyo, kwa sababu sio kitu ambacho watu wanasema tangazo hili ka directive fulani, sijui documentary, haina hivyo vitu, ile ni corporate issues. Lakini kwenye upande huo nilianzisha kampuni ilikuwa inaitwa Barazani Entertainment, ambayo ilikuwa ni ya usambazaji kipindi hicho, ambao ukiona gaps, kuna kampuni za usambazaji Bongo Movie na music videos kipindi kile za Wahindi nyingi ziliumba na zilikuwa zinalalamikiwa sana. Kwa tukaona tuwaachie vijana huku, sisi twende huku ili wao watengeneze watuletee sisi tuzipeleke mtaani, kwa sababu tulikuwa tunaona tuna ability kubwa ya kuelewa mtaa unataka nini.
Tusonge mbele zaidi. Nini?
Kwa hiyo tukasogea huko, tumefanya harakati nyingi sana. Corona ilivyokuja, kwa sababu hiyo Barazani ilikuwa strategy yake moja kwa moja hapo ilikuwa ni kuuza moja kwa moja kwenye doorstep za wateja, ndio maana ilikuwa inaitwa Barazani.
God.
Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza hivyo, afu baadaye tuje tu evolve kuja kwenye digital.
Yeah.
Yeah, lakini hivyo kuja tumeanza, tulikuwa tuna mwaka mmoja tu, corona ikaingia, kwa hiyo ikawa ni ngumu watu kuanza kwenda kwenye mabaraza ya watu.
Yeah.
Tukai shut down ile, tukawa tume elevate, tukaanzisha kitu kingine kinaitwa Union TV ambacho hatutaki kubahatisha, kipo na chenye kinafanya kazi, kiko hewani, website, applications na nini, kila kitu ni digital platform ambayo itakuwa inafanya ni kama aggregator. Na tulikuwa muda mwingi sana tulikuwa tunajaribu kushauriana na TCRA mpaka 2023 ndio wamebadilisha sheria, toka 2015 ndio wamebadilisha sheria ili kuwezesha hicho kitu kuwa hewani, kutokana na sheria zilikuwa na regulations zilikuwa hazikubaliani za online. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunakimbizana kwa ajili ya kutafuta investor mkubwa, sababu sio kitu cha kuweka milioni 200, 300, ni kitu cha kuweka millions of dollars. We are talking about competitors tunazungumzia ni Netflix na wengine.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tunajaribu pia na trend ya purchasing culture ya Watanzania inabadilika sana kwenye online. Kwa hiyo bado na sisi pia hatujaingia, lakini mpaka sasa hivi tumesha update na tumesha innovate zaidi ya mara mbili.
Bado hatuja launch, lakini tumeshaona kuna loophole hii tutakwama, tunaenda huku, tunaenda huku kadri trend inavyozidi kwenda.
Kwenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna run hiyo kampuni ambayo bado haijaenda mtaani ya tuko tu tunarekebisha mambo na tuko kwenye hatua za mwisho mwisho. Ya, ni project kubwa ambayo nadhani itawasaidia vijana wengi sana wajasiriamali katika upande wa entertainment na creative industry.
Of course nimekuuliza hivyo kwa sababu tarehe 31 tutakuwa Arusha pale kwenye mji wa kaka yetu Mheshimiwa Paul Makonda, na sisi waga tunafanyaga seminar, au sio bana?
Ndio.
Tunazunguka sasa hivi kila mikoa kwa ajili ya kuhamasisha vijana waweze kujiajiri au vipi, kutoa fursa mbalimbali, elimu ya fedha, elimu ya biashara, elimu ya mikopo na elimu zingine ndo kama hizo.
Sawa sawa.
Bwana John Kalage yupo sasa, tunaweza tukamuinvite tukaja naye Arusha pale.
Mungu awabariki. Big time.
Umeona sasa hivi wasanii ni wengi au vipi, ma directors ni wengi.
Anytime.
Amezungumza kitu kimoja hapa kwamba kama haujui unapotoka huwezi kujua unapokwenda. Na tunapozungumzia ujasiriamali, watu wanachukulia tu ujasiriamali mpaka aende akalime, umeona, au aende Kariakoo pale au aende Ilala. Kumbe ujasiriamali ni kitu chochote kile ambacho wewe unachokifanya kugeuza kuwa biashara au vipi?
Chote.
Umeweka pesa, umemlipa huyu video, kaenda kufanya, ujue video yako pesa yake narudije, au unaenda kujifunza udirector, mambo ya color grade,
Yeah.
Unasema you need to know how to commercialize your talent.
mambo ya nini exactly, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe, au sio bana?
Yeah, man.
Swali la mwisho pisi mawili matatu na Kalage naye tumpe chochote ambacho anaweza kaongea na wana time hii hapa. Hii ndio maskani pekee ya wana, tunaongea kuhusiana na ujasiriamali, tunaongea kuhusiana na kufunguka kifikra au vipi? Hapo nakula burudani na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini hujawahi kugombana na msanii hata siku moja?
Hakuna kazi isiyokuwa na ugomvi.
Tunataka sasa kujua.
Yeah, mimi sijawahi kugombana na msanii.
Umoja.
Mimi sijawahi kugombana na msanii. Ila wapo wasanii wamewahi kugombana na mimi.
Okay.
Hebu kama wawili watatu ambao unaweza kuwa.
Niliwahi kupata incidents ya Matonya.
Matonya lazima
Tuligombana na Matonya.
Matonya unamjua, unamsikia.
Yeah.
Anko Matonya lazima tugombane. Ehe.
Yeah, yupo mwingine pia tuliwahi kupishana Kiswahili ni dada yangu. Yes, lakini siwezi kusema haikuwa exactly ni yeye. Ilikuwa ni kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Dabo, mdogo wake Lady Jaydee.
Dabo Mtanzania, kakaangu kabisa huyo.
Yeah, kwa hiyo kuna kazi moja ya Dabo ilinifanya tulipishana Kiswahili kidogo na Lady Jaydee. Yeah, lakini haikuwa physical na wala haikuwa legal, ila you know kwamba things are not good.
Yeah.
Mtu mwingine pia tuliwahi kupishana Kiswahili kidogo, alikuwa ni Irene Uwoya. Yeah, nilifanya pia Bongo Movies.
Yeah, okay.
Yeah, kwa hiyo ilienda mpaka kipindi kile kwenye maredio mengine nini na nini.
Okay.
Yeah, lakini you keep it down. Hakuna moment ambayo haipiti.
Pisi, kabla sijakuruhusu kuuliza swali lingine, aka mjadala kama tulivyozungumza hapo awali, sasa hivi imefikia hatua au kipindi kile tulikuwa tunataka kuona ili msanii uwe serious. Kama hujafanya kazi na Adam Juma, basi umefanya na John Kalage na madirectors wengine. Nadhani John atakuwa anawafahamu au vipi?
Yes.
Hawazidi watatu wanne kipindi chenu kile, tofauti na sasa hivi.
Yes, walikuwepo.
Ili uwe serious kabisa, yani kwamba bwana nani tukuamini kazi yako au watu, yani lazima wewe uwepo namba 2, namba 1 au vipi?
Tuamini kazi yako yani.
Nashukuru sana.
Yeah, sasa kuna wasanii pia sasa hivi wamekuwa ni wakubwa, wamewakilisha Tanzania vizuri, au sio? Hapa tunazungumzia wakina Ali. Ali ni msanii wa kitambo, tunazungumzia sasa hivi mtu kama Diamond au vipi, na vitu vingine kama hivyo. Je, hao hawajawahi kukufuata kufanya kazi? Kwa sababu sina kumbukumbu kama sio kufanya kazi na Diamond. Ali sina uhakika pia.
Well, Ali nimefanya naye kazi ya Karimu.
Kazi ya Karim, ya.
Ya Karimu.
Juzi tu nilikuwa naisikiliza juzi.
Yeah, Ali nimefanya naye, ni mtu ambaye yuko humble. Ni mtu ambaye pia ni matunda ya kina Dully Sykes na kina nini, yes, yani nimemaanisha kwa maana matunda ya kina Dully Sykes kwangu mimi katika kuniintroduce kwa watu.
Yeah.
Yeah. Diamond sijawahi kufanya naye kazi.
Waje kukufuata kipindi anatoka
Tuliwahi kukutana kwa studio moja iko, jamaa nimemsahau jina, Authentic Record.
Authentic. Okay. Max huyo.
Max, yes, Max, yes.
Yeah, Max.
Kuna kazi nilikuwa nafanya na Max kwa sababu Max kipindi hicho ndo alikuwa na Young Dee.
Yuko na Young D. Yeah.
Yeah, nadhani ilikuwa ni Boma la Utete.
Okay.
Yes, yeah, kipindi hicho Yes, tulikutana pale.
Na Max alikuwa mwanae sana Diamond kipindi.
Yeah, tulikutana pale na New Studio, yeah, tukatia story. Yeah, John vipi mambo vipi, kwa sababu Diamond tunafahamiana. Sababu Diamond alikuwa sana kwa Bob Junior na mimi nilikaa sana Magomeni, mtaa wa nyuma tu.
Okay.
Kwao ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa tunamjua kabla hata hajaingia kwenye muziki, wakati yuko kwenye haso zake zile.
Muziki, yeah. Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye tulikutana pale kwa Max. Ah, bwana tufanye kazi nini hivi, akanitumia nyimbo. Nitumia nyimbo nikasikiliza, lakini at that time nadhani ndio alianza kupata changamoto, alipata ugomvi ugomvi na meneja wake yule.
Papa.
Yes, kwa kulikuwa na a lot of tantrum nini, yes, alafu hatukufanya. Yeah, alafu ndio ili no, hakuwa Papa.
Yeah, okay.
Somewhere hapo kabla ya kuingia kina Salam na Tale, kuna vitu vilitokea, nadhani alikuwa anajimanage yeye mwenyewe, ali haso haso kidogo pale. Yeah, kwa kuna vitu viliingilia ingilia, kwa sikufanya naye. Na kipindi hicho tayari mimi nishaanza ku predict, kwa sababu tayari ndio wakati mimi nakutana naye tayari alishafanya ngoma moja nje, ilikuwa nadhani Kenya kwa Lucas. Yeah, kwa mimi tayari na mimi nilikuwa nishaona ile generation ya yani uko slow, kwa sababu nyimbo yenyewe ukisikiliza kuna vitu ukawa unaona,
Ya kuacha vijana sasa.
Yeah.
yeah, what can I do? Na wengi walijaribu Raki kufanya naye pia ikawa hasuit na ile generation.
No, sure. Yeah. No, sure.
Yeah.
Sawa, peace.
Okay, cha mwisho tu ni kwamba kuna nini ambacho sasa hivi kipo kwenye industry ya music video, apart from hayo mambo ambayo hayaendani na morals na nini, ambacho ungetaka yani kiondoke kama kimekuwa too much alafu hakina, yani sio kizuri kwenye, yani kwenye music videos za sasa hivi. Yani unaona sawa kipo lakini yani kinaharibu tu video. Nafikiri wangekiondoa.
Sijui niseme wangekiondoa, nisiseme wangekiondoa kwa sababu mimi sio hakimu wa hiyo kitu, na mimi siwezi kutabiri, siwezi kusema kuweka destiny ya creativities za watu. Lakini wajaribu kuangalia namna wanavyomportray mwanamke.
Okay.
Ya, namna wanavyomportray mwanamke, sijaona kama ni sawa.
Sio kwamba wanawake wenyewe ndio wanataka hivyo vitu.
No.
Ni director na aina ya muziki nafikiri.
Yeah, kwa sababu kuna vitu sometimes mtu anaweza kanafanya kwa ajili ya kupressure. Yes, hata hapa pia utawala kuna watu wengi hawana vigezo, wanataka, mbona hawapo? You get my point? Kwa wale wenye nafasi, kwa sababu hapa tunazungumzia wale wenye nafasi, wanamuziki au directors, wajaribu kuangalia namna wanavyomportray mwanamke, sababu wao ndio wenye idea. Sometimes wanamdhalilisha, sometimes wanamfanya kama chombo cha starehe, which is not right.
Point.
You get the point? Yani mtu anaamka wadada watatu wamelala kitandani nini.
Happy Mother's Day. Yeah, man.
Kama ndo labda video ile jamaa kaamka yuko mitunga, anasogeza sogeza anaamka huyo
No, sana.
Yeah. Nimesema kuportray.
Yeah.
Yeah.
Jinsi gani ya
Whatever the creativity weka. Hata sisi pia tumepiga video wadada wakiwa hata hawana nguo, kama video ya Angie ile anaoga bafuni. Maibu wewe sijui ni. Yeah. Tumefanya, lakini angalia namna tunavyo portray.
Kuna namna kwa mfano kama nakumbuka ilikuwa ni ile ngoma gani ya Matonya na Everett, naona miguu tu mtu anaoga nini.
Vaileti. Unatamani watoto wa Farao, mnatamani director apandishe kwenda.
Jamani, mbona video mbona haipandi?
Ila sasa hivi ukutane na Kenny.
What? Anakuzabia kitu live.
Anyway, leo ni siku ya wanawake, siku ya mama. Happy Mother's
Happy Mother's Day.
Okay.
Day au vipi?
Yeah, happy Mother's Day.
Neno lolote kwa mama, kwa sababu umeongea kitu ambacho umenikumbusha.
Yeah.
Tunamalizia time yetu. Hebu ongea chochote kwa ajili ya bi mkubwa hapo anayekusikiliza na uwakilisha wakina bi mkubwa wote duniani kote. John Kallage huyo hapa ana neno lake kuhusiana na kina mama duniani kote.
Kuhusiana na kina mama sina usemi mkubwa, ila tu tuwaheshimu tu mama zetu. Yeah, na tuwaombee mema, kwa sababu ulimwengu huu unazunguka kwa sababu ya kina mama. Kama mama hajaingia leba, a lot of things haviwezi kuendelea. Yeah, kwa hiyo wote tuko hapa tunapumua, tunafanya nini kwa sababu ya akina mama.
Asante sana bwana. Wewe tulikuwa na John Kallage au vipi bwana eh?
Yeah.
Leo bwana.